Tuzo ya mchezaji bora haimaanishi kwamba ni wale wachezaji bora, inamaanisha kwamba ni wale wachezaji waliofanya vizuri kwa msimu husika.
Unataka kutuambia nini? Unataka kutuambia nini?
Maana yangu ni kwamba Waziri Junior si ndio striker pale?
Ndio.
Waziri Junior, hichi kikosi kilichopo kuna Waziri Junior alafu kuna Prince Dube.
Yes.
Nenda na mmoja hapo Deo Trafi na Grace Milanzi. Unaenda na nani?
Kwa aliyofanya vizuri msimu uliopita ni Waziri Junior.
Umeelewa vizuri, lakini kwa mchezaji bora wote ni wachezaji bora, lakini nani ni bora zaidi kiuhalisia? Ni Prince Dube. Yani hiyo iko wazi, hatusifiche maneno.
Yaani kweli
Yani hiyo iko wazi. Lakini tunavyosema tuzo za mchezaji bora hatumaanishi kwamba wanaenda wakina Chama pale kwa sababu tu ni mchezaji bora. Hapana, umefanya nini?
kabisa.
Pacome Zouzoua na Mudathir Yahya Bas, who is the best? Yani kiuhalisia, who is the best?
Ukipima kwenye mzani huu wa ubora.
Yani kiuhalisia, achana na vya msimu uliopita, who is the best?
Pacome, mbona unaogopa ogopa?
No, mimi
Grace, sema, yani unazungumzia tu uhalisia.
Pacome.
sijaogopa.
Nani ni bora?
Pacome.
Sijaogopa. Pacome ni bora, lakini alochangia kwa kiasi kikubwa ni nani?
Pacome si bora, lakini
Ni Muda.
yani ndio maana nimesema hivi hapo, inabidi nataka uje kwenye concept yangu unielewe.
Yes.
Tunavyosema tuzo ya mchezaji bora, hatumaanishi tunakwenda kuwapa wachezaji bora tuzo. Tunamaanisha tunakwenda kuwapa tuzo wachezaji waliofanya vizuri katika msimu husika.
Yes, sahihi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukishajua hivyo usianze kulalamika kwa nini Aucho, kwa nini Geita sijui wachezaji wa Geita hawakuwepo,
Geita kuwepo, labda KMC wengine wakuwepo.
Okay, kwa hiyo kwa mantiki hiyo kwamba unataka kunidhihirishia kwamba mimi sehemu yangu ilikuwa ni moja tu.
kwa nini sijui Lusajo hakuwepo. Hapana.
Ina maana wachezaji, tunapozungumzia wachezaji bora ya kwamba wamefanya nini katika msimu ama wamechangia nini katika klabu ili kuweza kufanyisha klabu kuweza kufanya katika namna moja ama namna nyingine. Swali langu likaa tu dogo, na maana katika klabu ya Namungo labda hakuna wachezaji ambao walifanya performance nzuri.
Wapo waliofanya vizuri sana Grace, sio Namungo tu, Coastal Union kuna wachezaji wamefanya kazi kubwa sana.
Huo nimetolea tu kama mfano hai.
Sahihi kabisa.
Umeona?
Nimetoa tu kama mfano hai.
Lakini katika Coastal Union nzima unaangalia mchezaji aliyofanikiwa ni huyu, ya maana ya kwamba yeye ndo amefanya vizuri kwa huo msimu, lakini haina maana ya kwamba Ajibu hakuwa mchezaji bora, haina maana ya kwamba Simfuko Charles hakuwa mchezaji bora, haina maana Kikoti hakuwa mchezaji bora, haina maana Triple G Gwarala hakuwa mchezaji bora, ila
Mfano tu kwenye iko kikosi ambacho kimetajwa. Golikipa ni Ley Matampi, si ndio?
ndio
Ukimweka Ley Matampi na Djigui Diarra.
na Diarra, yani huo tu yani Ley Matampi na Diarra. Tuongelee sasa uhalisia, tuache hisia.
Leo Matampi na Diarra, of course ni Diarra, lakini tunatazama ndio katika msimu ambao amefanya nini.
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo Grace, sasa watu wasilalamike kwa nini Aucho hayupo.
Clean sheet.
Yaani ukilalamika Aucho hayupo unakuwa umekosea.
Kwamba kuna wengine waliofanya vizuri zaidi ya Aucho.
Aucho ni ndio maana nakwambia hivi, tuzo za mchezaji bora watu waelewe hichi tunachokisema.
Gavas, labda kuna wengine ambao walifanya vizuri zaidi ya Aucho.
Mudathir Yahya basi na maana akafanya vizuri kuliko nani? Aucho.
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.